بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ثم الصلاة والسلام على خير خلقه أجمعين محمد
اللهم صل على محمد وآل محمد
وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. الموت لا بكم وأمن من لجأ إليكم يا رسول الله. قال الله تعالى في محكم كتابه المجيد: وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. آمنا بالله، صدق الله العلي العظيم. طيبوا مجلسكم بذكر محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
الثانية بحب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بأعلى أصواتكم.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
الثالثة على حب فاطمة الزهراء أم المصائب بأعلى أعلى أصواتكم.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Inshallah, kabla ya kuzungumza machache kuhusu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuitumie membari hii mwanzo kabisa kuwaombea dua marehemu wetu waliotangulia mbele ya haki katika mwezi wa Muharram na katika mwezi huu wa Safar, mwezi wa Safar ambao umetuijia kwa mshtuko mkubwa na umeingiza uoga na wasiwasi mkubwa katika nyoyo za wafuasi wa Bwana Mtume na Ahlu Baiti zake alayhimussalam, kwa vifo vikubwa vikubwa vya mashekhe, vya wazee na wengine ambao wako hospitalini wanaumwa. Kuna vijana wetu wanaumwa, na kuna shekhe hivi siku mbili tatu, Shekhe Uthmani, mwalimu wa Khatamul Anbiya, amepatwa na mtihani wa kuumwa na huwa hakosi katika majalisi hizi.
Toka tumeanza hajahudhuria, hali yake amepata mtihani wa kuumwa, na kijana Sheikh Shabiri Haji pia na wagonjwa wengine wengi. Kwa hiyo kwa ujumla wake marehemu wetu Sheikh Yasini ambaye bado hajazikwa kule Dar es Salaam na anaenda kuzikwa Bukoba, na Sheikh Abdallah na wazee wetu ambao tumewazika hivi Kondoa majuzi, na wengineo ambao wanatokea, ambaye imetokea misiba hii mikubwa kwa wafuasi wa Ahlul-Bait. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusoma kwa pamoja Surat al-Fatiha, alafu tusome ya Shadid al-Quwa kwa sauti zetu. Na leo ni majlisi ya mwisho katika mwezi wa Safar, mwezi wenye msukosuko mzito, ili Mwenyezi Mungu atufikishe salama katika mwezi wa mfungo sita, tuweze kufurahi na Mwenyezi Mungu atuweke mbali na vifo vya aina hii na maradhi ya aina hii insha Allah. Kwa sote tulioko tusome Surat al-Fatiha, alafu tumalizie na ya Shadid al-Quwa bi'ala aswatikum Surat al-Mubarakati al-Fatiha ma'a salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ya Shadid bi'ala aswatikum. Wa ya Shadid al-Mihal, ya Aziz, ya Aziz.
فاكفني شر خلقي يا محسن يا مؤمن يا منعم يا مقيم يا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم
وكذلك ننجي المؤمنين.
وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Inshallah marehemu wote na mzee aliyozikwa jana na wengineo wote na mashehe wetu hao tuliowataja, Mwenyezi Mungu awalaze mahala pema, na wagonjwa Mungu awape afya njema, na sisi pia Mwenyezi Mungu atudumishe katika amani hii na furaha hii na afya tuliyokuwa nayo ya Rabbal Alamin, kwa baraka ya Mtume Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Tunapomzungumza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi yake ni nzito sana na unashindwa uanzie wapi na umalizie wapi kuhusu Bwana Mtume, kwa sababu yeye ndio uhai mzima na yeye ndiyo kila kitu. Kama hadithi ambayo hainaga shaka ndani yake ni ndefu sana, ukianzia kwa Al-Imamu Ridha alayhi salam inakwenda mpaka kwa Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam, na yeye Amir al-Mu'minin anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hadithi ambayo haina shaka ya aina hii, Akisema Bwana Mtume, ma khalaqa Allah khalqan afdalu minni wala akramu minni, salawatullahi wa salamu alayhi. Mwenyezi Mungu hajawahi kuumba kiumbe bora, afdal, kiumbe bora, na lugha iliyotumika ni afdal na akram, mkarimu zaidi kuliko Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Imamu Ali akamuuliza, je, malaika hawa ambao hawana maasi, hawamuasi Mwenyezi Mungu, kuna watu wanasema malaika ni bora kuliko wewe. Bwana Mtume akasema, la wallahi, wamesema uongo, hakuna kiumbe bora kama mimi. Malaika wameumbwa kwa ajili ya kututumikia sisi. Subhanallah. Ni makhudam, ni watumishi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi, na wameumbwa kwa ajili vile vile ya kuwaombea msamaha na kuwatembelea na kuwafariji wafuasi wangu mimi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtumishi hawezi kuwa bora kumzidi yule anayemtumikia. Bwana Mtume anazungumza, hadithi ikaendelea akieleza ubora wake, ubora wake, ubora wake. Hauna shaka utukufu wa Bwana Mtume. Na akimwambia fahamu vyote hivi vimekuja baada ya kuumbwa kwetu sisi, baada ya kuumbwa Bwana Mtume na watu wa nyumbani kwake, ndio hivi vingine vyote vikafuatia. Yeye ndio wa kwanza. Allahu Akbar. Ikiwa mwenyewe anazungumza namna hiyo, mtukufu wa daraja, na sisi tunasoma katika hadithi kisaa, laula, kama sio yeye Muhammad, lama khalaqtu al-aflak wa kadha wa kadha, yote haya singeyaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mkubwa mno Bwana Mtume, ni mtukufu mno Bwana Mtume. Ndio maana unaona mazazi yake, maisha yake, kifo chake mpaka leo, na sio leo tu, mpaka siku ya Kiyama, ambaye ndio tutaona ukubwa na utukufu na ukaribu wa Bwana Mtume kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna atakavyosimama kidete kwa ajili ya kuwaombea msamaha wapenzi na wafuasi wake, umma wake, mpaka mitume na umma zao watakwenda nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi ili awasaidie kuwaombea umma hizo za aina hiyo. Na angalia namna alivyo, na atasimama hivyo kiasi ambacho yeye Bwana Mtume atakuwa ni takriban ni wa mwisho kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Allahu Akbar. Anatutanguliza sisi ambaye tumejaa madhambi, atusafishe kwa kutuombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha yeye awe wa mwisho. Ni miaka mingapi itakayopita Bwana Mtume amesimama anahangaika na binadamu ili awaombee msamaha wasiende katika moto wa Jahannam. Ukifikiria namna hii unaona si mtu wa kawaida Bwana Mtume, japokuwa tunamchukua kama vile tunaona ni mtu wa kawaida tu namna hii, ni wa kawaida tu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Huyu ambaye Mungu ameshasema an-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Allahu akbar. Yeye ndio bora kuliko nyinyi wote, lakini siku ya Kiyama atakuwa ni wa mwisho kuingia katika pepo. Hana dhambi, ni maasumu, ndio mtume, ndio kila kitu kiko mikononi mwake, lakini anakuhangaikia wewe.
Na amekuja Mwenyezi Mungu akamleta katika ulimwengu huu, hajawa na raha hata kidogo Bwana Mtume. Ufunguo wa ardhi, ufunguo wa mbingu, ufunguo wa maisha, chochote anachokitaka Bwana Mtume anakipata. Alishapewa kila kitu na Mwenyezi Mungu. Ndio rahmatan lil alamin, vimeumbwa kwa ajili yake. Ikiwa sisi tu wa kawaida, Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi anatuambia ma khalaqtu al-ashya'a illa liajlika ya ibn Adam wa ma khalaqtuka illa lita'buduni. Ewe mwanadamu, nimeumba vitu vyote hivi kwa ajili yako wewe, na wewe nimekuumba kwa ajili ya kuniabudu mimi. Wewe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kumwabudu, lakini vingine vyote vilivyo katika ardhi hii vyote ni kwa ajili yako. Lakini kiongozi wa hivi vitu vyote ni Mtume. Wewe mwenyewe ni kwa ajili ya Mtume, lakini anashinda na njaa, anapigwa mawe, anazomewa, anaitwa majunun, anatupiwa matakataka Mtume, anaingizwa katika vita kila siku, hapumziki Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mpaka akasema ma udhiya nabiyyu, Allahu akbar, ma udhiya nabiyyu mithlu ma udhit. Hakuna mtume yoyote wala kiumbe chochote aliyopata kuudhiwa, kupata maudhi makubwa katika ulimwengu huu kama alivyoyapata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Miaka yake ya utume miaka 23 na miezi 9 hapumziki, kiasi ambacho unaambiwa hata nyumba yake Bwana Mtume hajawahi kulala amenyosha miguu kwa ufinyu ule. Chakula chake anachokila, kama tunavyoambiwa katika baadhi ya vitabu vya sira, anaweka mpaka tumbo katika jiwe, anaweka jiwe katika tumbo lake, njaa ikiwa imemshika Bwana Mtume. Usiku yuko hivyo na jiwe analiweka, mchana anashika upanga anaingia katika viwanja vya vita. Vita vinaanzishwa hapa na pale, vikiisha vile vikubwa vikubwa, vile vidogo vidogo vya kuvizia vizia tu. Hana raha Bwana Mtume. Ma udhiya nabiyyu mithlu ma udhiyat. Na Mungu akatukemea, msimuudhi Bwana Mtume, hakika wale wenye kumuudhi Mwenyezi Mungu na mtume wake laana, wanateremshiwa laana ya Mwenyezi Mungu. Na tukaambiwa vile vile, la takunu kalladhina adau Musa, msimuudhi mtume wenu kama ambavyo watu wa Musa walimuudhi mtume wao Nabiullahi Musa. Lakini mtume aliishi unyonge kwa kuudhiwa kila siku katika maisha yake. Huyu ambaye ni mkubwa namna hii, ambaye sisi leo tunaishi kwa baraka ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
kiumbe wa kwanza kuumbwa na Mwenyezi Mungu, ni mkubwa mno Bwana Mtume. Ndio maana unaweza ukawashangaa hata wale wanapoona kuwa Bwana Mtume anasifiwa katika mazazi yake, anaposifiwa kuwa anasalimiwa mpaka na wanyama mpaka na mawe, watu wanashangaa. Wanyama wanamsabihi Mwenyezi Mungu. Ikiwa wanamsabihi Mwenyezi Mungu, itakuwa ina ugumu gani kumsalia Bwana Mtume? Na hakuna kiumbe ambacho kipo isipokuwa kinamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata Ibilisi, japokuwa amali zake hazikubaliki, lakini ndio hivyo ameshafanya. Sasa utashangaa vipi ukiambiwa wanyama, samaki mabaharini? Ikiwa sisi tu kawaida riwaya tunazozisoma, mwanafunzi akiwa anasoma ilmu anaombewa msamaha mpaka na samaki walioko baharini. Samaki wanakuombea na wadudu walioko baharini, unaombewa msamaha kwa kuisoma tu ilmu. Unasema tu qala Rasulullah, qala Allah.
Wadudu hawa, wanyama hawa mabaharini na wengineo wanakuombea msamaha. Sasa utashangaa nini tukisema wanamsalimia Mtume Muhammad na mtu anatoka mapovu sana, anaona hii ni shirki, eti ng'ombe, kondoo, bwana Mtume akipita wanamsalimia. Hili ni la kushangaa. Samaki walioko baharini wanakuombea msamaha wewe, ambaye huenda unasoma bila ikhlas, kisha uone ni jambo zito kwa Mtume Muhammad ambaye vyote hivi ni kwa ajili yake yeye. Kama si bwana Mtume hakuna ulimwengu. Ndio maana Imamu al-Baqir salawatullahi wa salamuhu alayhi
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
akielezea katika hadithi ndefu akazungumza, inna bifaqdika ya Rasulullah faqadna al-ardhi wa wabil. Hadithi ya Imamu al-Baqir, Allahu akbar. Kuondoka kwako wewe bwana Mtume ni kama vile tumeondokewa na ardhi na mvua. Ardhi haipo hii, na maana huwezi kutembea, huwezi kulima, huwezi kunywa maji, huwezi kula, na maana na sisi tumekufa kwa kuondoka kwa bwana Mtume. Maneno ya Imamu Al-Baqir, Allahu akbar. Kuondoka kwako bwana Mtume ni kama vile tumeondokewa na ardhi pamoja na mvua yake. Ardhi unaweza ukawa nayo, mvua hamna, na vyote vinaenda sambamba hivi, haviachani. Mvua na ardhi haviachani. Ndio Mtume, hamtoishi, hakuna ardhi tena kwa kuondoka bwana Mtume. Kwa sababu gani? Ndio rahmatan lil alamin, ndio yeye bwana Mtume. Ulimwengu unashangaa tunapozungumza, na wallahi ukizungumza ya bwana Mtume mtu anaweza kukuona wewe unamshirikisha ni makubwa mno. Aliyesema Mwenyezi Mungu mwenyewe na aliyesema mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Huyo ndio bwana Mtume ambayo Mwenyezi Mungu anasema wama arsalna min rasulin illa liyuta'a biidhnillah. Tumemleta huyu mtume kwenu nyinyi ili mumtii tu, mumtii, mumfuate, mumsikilize, mumheshimu, msinyanyue sauti mbele yake, msimpinge, msibishane kuhusu bwana Mtume. Ukiambiwa qala Rasulullah unainamisha kichwa chini, sio naambiwa qala Rasulullah na wanasema qala fulani qala. Allahu akbar. Ndio maisha yetu ambayo tunaishi leo hii, kiasi ambacho inafika mpaka maneno ya Mwenyezi Mungu, maneno ya bwana Mtume tako yalinganishe na ya mtu, mpaka mtu mwingine akwambie ndio sema ah, ndio. Lakini ukiambiwa tu qala Rasulullah peke yake, unaona bado moyo wako ni mzito. Tunabishana kuhusu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mungu anasema tumemleta ili mumtii, mumsikilize. Hamna chochote mnachokimiliki zaidi ya bwana Mtume. Ndio annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim, yeye ndiyo bora kuliko chote, ni bora kuliko vyote mnavyovimiliki, kuliko nafsi zenu, kuliko uhai wako, ili mumtii. Kisha Mwenyezi Mungu baada ya kumleta namna hiyo akasema, wala wa annahum idh dhalamu anfusahum ya Rasulullah jauka fastaghfaru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwaban rahima. Salamu alayka ya Rasulullah. Mtume mwema wa ajabu kabisa, mwenye tabia ya ajabu bwana Mtume. Mmefanya makosa, mmekoseana, mmedhulumiana, mmeumizana, mmetesana, Kwenye ulimwengu mmemwasi Mwenyezi Mungu, mmefanya madhambi yametota katika mwili yenu, hamna mahala pa kukimbilia, hamna mahala pa kukimbilia, mapango yote yameziba. Mnaenda kwa Bwana Mtume hata kama mmemkosea namna gani, kisha mbele ya Bwana Mtume mkamwomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mtume anawatizameni kwa huruma yake, rahmatan lil alamin, anawaangalieni viumbe vya Mwenyezi Mungu namna walivyokuwa na madhambi wanavyomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mtume mwenyewe akawa na huruma na kuwasamehe. Mtamkuta Mungu ameshawafutieni madhambi yenu. Hii nafasi hii ni ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana hakuna kosa aliyokosewa Bwana Mtume katika ulimwengu huu isipokuwa alisamehe. Ni waajabu kabisa, ni moyo mkubwa mno. Hakuna, sote tunajua Taif, safari yake kubwa ya dawa ya tablighi, namna alivyopigwa mawe, namna alivyodhalilishwa na watu wa Taif. Udhalili wa hali ya juu mno amedhalilishwa Bwana Mtume, kupigwa mawe namna hiyo, huku anazomewa. Sio tu mawe peke yake, hata wengine wanakwenda na majivu, wamepikia yale majivu wanamrushia Bwana Mtume, huku anapigwa na watoto na wamama naye wanamrushia majivu ile ili wamtoe katika mji ule. Mwili wote umetota damu kiasi ambacho katika sira unaambiwa hata huwezi kuona nguo ya Mtume aliyoivaa ni ya rangi gani ya Rasulullah. Allahu Akbar. Wanamtoa mpaka nje kabisa, mbali jangwani kule. Umeona sasa ameshachoka. Wanahistoria wanatuambia mpaka sahaba aliyokuwa nayo anajaribu kumshika kwa sababu Bwana Mtume anashindwa hata kutembea, namna mwili wake ulivyojaa vidonda vya mawe na mauchafu aliyorushiwa rushiwa, mpaka vijinga vya moto alivyorushiwa na watu wa Taif. Wazee wamebeba vimfuko, viroba vya mawe, watoto wakisharusha wanawapiga, vijana wakubwa wakubwa akimaliza mawe yao anarudi kwa baba yake, anapewa jiwe jingine, anapewa mawe mengine, anaenda anamrushia. Wazee kazi yao ni kuokota mawe na kuyabeba katika mfuko, wanawapa watoto wanarusha, vijana, sio watoto wadogo, vijana wenye nguvu kabisa, mpaka Mtume anatoka damu katika mwili wake kila mahali, tolewa mbali kabisa. Huyu ndio Mtume, mnamfahamu Mtume. Kisha anafika sehemu anakaa, baada ya wale wamesharizika, wameshafurahi, wameona Mtume namna ambavyo anashindwa hata kutembea. Anafika anapumzika mahali, Jibrilu alayhi salam anaambiwa na Mwenyezi Mungu, nenda kamuone mja wangu, nenda kamuone mja wangu, msikilize chochote anachokitaka Mtume Muhammad, kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Hautokamilika mpaka umtaje Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hautokamilika. Ya Rasulullah. Anakutwa na Jibril, kashuka na malaika wote wa adhabu, wote wameshuka nao. Anamsalimia Bwana Mtume na anampa salamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tizameni ilaka ya Bwana Mtume. Kisha Jibril anamwambia, unaona hii umma huu wa malaika walioko hapa, kila mmoja ana adhabu yake hapa. Mungu anataka tu useme adhabu gani waadhibiwe hawa watu waliokutesa namna hii, waliokupiga mawe namna hii, waliokurushia mauchafu namna hii. Unataka waadhibiwaje hawa? Ukitaka ardhi itingishike, yuko. Ukitaka moto kutoka mbinguni, yuko. Ukitaka milima hii itoke ije wabonde bonde wadidimize na milima hii mikubwa iliyoko hapa, yuko malaika huyo. Ukitaka mvua ya mawe, iko. Kila aina ya adhabu ya Mwenyezi Mungu wako pale malaika.
Bwana Mtume anatizama, anawatizama namna hii, anasali rakaa mbili, kisha ananyanyua mikono yake, Allahumma ihdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Nani angeweza haya? Nani angeweza haya? Allahumma ihdi qaumi. Kisha anasema inni lam ub'athu la'anan, mimi sikuletwa kwa ajili ya kulaani laani watu, wa inama bu'ithtu rahmatan muhdat. Allah, ya Rasulullah, una moyo wa aina gani ambaye sisi sasa hivi mtu akiukanyaga tu bahati mbaya namna hii hajakupa pole ni kisasi mpaka unaingia kaburini, na unaweza ukaapa asije akahudhuria hata jeneza langu, hata nikiumwa asije. Hivi ndivyo tunavyoishi, alafu tunasema tuko na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa ukatili huu mkubwa tuliokuwa nao, ananyanyua mikono yake anawaombea namna hiyo, mpaka unaweza kusema mpaka malaika wenyewe walishangaa namna alivyokuwa, kwa sababu kila mmoja ni kama vile amejitayarisha, yeye ndiye ataambiwa wewe fanya kazi au wote wafanye kazi. Lakini la hasha, si kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivyo hivyo tunavyofahamu katika vita vya Uhud, udhalili aliofanyiwa Bwana Mtume, ukatili aliofanyiwa, namna kundi chache la masahaba walivyoenda kinyume na amri ya Bwana Mtume, sote tunafahamu haya. Kaeni katika kilima hiki, vita vya Uhud, kaeni hapa, sisi tuko chini, tukiwa tumeshinda tumeshindwa, nyinyi msishuke, nyinyi ndio walinzi wetu, mnatulinda hapa. Mtume kashinda, Makuraishi washirikina wamekimbia, wanaanza kuchukua ngawira, mali zilizoachwa na makafiri walioko mlimani, wakaingiwa na tamaa, bwana wenzetu wanaokota, bwana Mtume atuambie tushuke. Wakaanza kuzozana baina yao, tushuke au la. Amri Mtume alishawaambia msishuke mpaka msikie neno langu. Wakazozana, wakazozana, kundi likameguka pa, likasema twendeni tukachukue. Wakashuka, likabaki kundi dogo juu ya mlima, sio watu walioshuka. Kuhalifu amri chache tu ya aina hiyo ya Bwana Mtume, amri ndogo ya aina hiyo ya vita, maadui wakaona wakawazunguka. Angalieni namna alivyopigwa Bwana Mtume katika vita vya Uhud, mpaka ikaenezwa Mtume ameshakufa. Na angalieni masahaba wakubwa wakubwa, majemedari, majenerali wa Bwana Mtume, angalieni walivyouliwa katika vita vile. Zaidi ya masahaba wanayetegemewa na Bwana Mtume zaidi ya 50 mpaka 70 waliuliwa kwa kuvunja amri hii. Haikuwa ya kawaida. Na kikubwa kuuliwa kwa Hamza Asadullah na Hindu, namna alivyofanya kutoboa tumbo ili kutoa ini la jemedari huyu muhimili mkubwa katika jeshi la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mtume akapigwa mpaka akadumbukia katika mtaro au handaki iliyokuwa limechimbwa katika shimo, kashindiliwa na mawe mle mle. Haya yanasomeshwa katika madaris sira ya Bwana Mtume. Kaelezwa Mtume amekufa. Yote haya yakapita. Baadaye anaonekana Mtume yuko hai. Allahu Akbar. Lakini majeraha kwa masahaba ni kubwa. Hakuna sahaba isipokuwa kwenye mwili wake alikuwa na majeraha mengi. Kiacha Bwana Mtume ambaye yeye ndio, hakuna sehemu katika mwili wake ambaye haukuwa na jeraha kwa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi na masahaba.
Achilia waliouliwa 50 mpaka 70. Anaonekana Mtume yuko hai, wanarudi sasa. Sasa Mtume, tumekosea, mauaji yametokea, nyumba za masahaba hakuna nyumba ambayo isipokuwa inalia kwa msiba, na waliobaki wako hoi, kina Ali bin Abi Talib alayhi salam. Mtume anafanyaje katika hii? Angalieni moyo wa Bwana Mtume. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum. Allahu akbar. Mnaisoma Qur'an? Mnamwelewa Mtume? Linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum. Ya Rasulullah. Akawa mlaini Mtume, ambia haina shida, njoo. Mlezi yeye. Ikiwa tunamkosea hivi duniani, je, akhera atatuombea namna gani Bwana Mtume? Ikiwa duniani ambaye ndio ulimwengu ndio huu wa visasi, yeye anakusamehe, akhera itakuwaje kwa Bwana Mtume? Ndio maana mapenzi yako kwa Bwana Mtume, sala yako ya kumsalia Bwana Mtume, anasimama pembeni hapo kuhakikisha Mwenyezi Mungu anakusamehe, unapelekwa katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Ndio Bwana Mtume. Walau annahum idh-dhalamu anfusahum, watu wa Uhud walidhulumu, wakaenda kwa Bwana Mtume wakamkuta Bwana Mtume ni layin, linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lanfaddu min hawlika. Hakuwa na moyo mgumu. Ukienda kwa Bwana Mtume ukamweleza, ukamuomba, Mtume anakusamehe. Tena hata hapendi kuona unajidhalilisha mbele yake Bwana Mtume. Allahu Akbar. Si wakudharauliwa Mtume, wala si kughafilika kuhusu Mtume. Aliyoyafanya Bwana Mtume duniani ni machache kuliko atakayofanya ukiwa kaburini na akhera. Ndugu zangu, dunia ni maisha mafupi sana, ishi utakavyoishi, lakini mafupi mno. Jihadi aliyoifanya Bwana Mtume kwa ajili ya kutuweka katika ustaarabu huu ni madogo, ni 1% ukilinganisha na kisimamo chake siku ya Kiyama na msaada wake kaburini, ambayo huko mwenyewe hakuna yoyote wa kukusaidia. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa akhihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawmaidhin sha'nu yughnihi. Mnakimbiana, lakini Mtume hatatukimbia ndugu zangu. Sote tunamkimbilia Mtume. Baba yako, mama yako, tajiri wako, mke wako, wote wala hana habari na wewe kabisa. Tunakimbilia kwa nani? Wa kutuokoa ni Mtume. Na yeye ndiye anasema njooni, njooni wapenzi wangu. Allah anatupokea kwa kifua kipana na anasimama mbele ili uhakikishe tumepona. Kwa hiyo kule atakayeifanya au kazi atakayeifanya Bwana Mtume baada ya kuondoka duniani ni kubwa zaidi kuliko hii anatufanyia hapa duniani. Ya akhera ni kubwa zaidi kuliko hii. Utambue hivyo. Kuingizwa katika pepo si jambo la kawaida. Ufutiwe madhambi yako si jambo la kawaida, ni jambo moja zito kuliko yote. Upate msamaha na radhi ya Mwenyezi Mungu, mpaka Mungu aiambie nafsi yako, ya ayyatuha nafsul mutmainna idkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Mpaka iambiwe nafsi namna hii, ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya. Mpaka tufikie daraja hii sio kazi ndogo ndugu zangu, ni mzigo kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ndio huyu ambaye kwa ufupi sana, Kwa ufupi sana, huyu ndio mtume, ni mkubwa kuliko chochote, ndio namba moja katika maisha yake, katika kila kitu. Fikiria jambo lolote, ni mtume. Chukulia teknolojia iliyoko, elimu zilizoko, maendeleo yaliyoko, sio chochote kwa bwana mtume. Nafasi yako sio chochote kwa bwana mtume. Ndio maana tunalazimishana kumpenda bwana mtume, tunasukumana katika kumpenda bwana mtume. Ndio maana huwa tunasema kwenye maulidi ya bwana mtume, aya ya kumsalia bwana mtume ndio aya kubwa kuliko zote ndani ya Qur'an. Unaweza ukashangaa, lakini ndio aya kubwa ya inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ndio aya kubwa kuliko aya zote hii, na ni aya ya kutubembeleza, ni amri lakini inabembeleza, inatubembeleza sana. Msalieni mtume. Mungu na mtume wake, Mungu na malaika wake wameshamsalia, na nyinyi msalieni tena, mnabembelezwa. Alafu ikawa haina masharti, tahara, udhu, uko wapi, chooni, umelala, we msalie tu, haina masharti hata kidogo. Ni ya kipekee hii, ni heshima ya hali ya juu aliyopewa bwana mtume. Na kwa nini siwe hivyo wakati yeye Mungu ndiye asema warafa'na laka dhikrak, uko juu bwana mtume. Tusifanye mzaha kuhusu mtume, tusiwe wazembe kuhusu bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ndio maana msiba wake ni msiba mkubwa, ndugu zangu. Msiba wa bwana mtume ni mkubwa. Utangulizi huu sasa naanza kuingia ingia kwenye msiba wa bwana mtume. Msiba huu ni mkubwa wa bwana mtume. Someni hadithi nzuri sana ya Imam Al-Baqir alayhi afdalu salatu wassalam, ya Imam Al-Baqir alipoulizwa mmoja katika masahaba wake, msiba gani mzito kwenu nyinyi bwana mtume na nyinyi watu wa nyumbani kwake, msiba gani mzito? Sisi sote tungesema msiba wa Aba Abdullah Hussein alayhi salam. Ni kweli msiba wa Imam Hussein ni mkubwa, ametoa kila kitu, toa yeye muhanga, watoto, kila kitu, kila kitu. Ni msiba mkubwa. Lakini angalieni Imam al-Baqir alayhi salam namna anavyosema, akimwambia ewe sahaba, ewe mfuasi wetu, idha usibta bimusibati fadhkur musibati rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam falaysa hunaka musiba a'zam min musibatihi. Allahu akbar. Anamwambia pindi utakapokumbwa na msiba wa aina yoyote, msiba, hadithi hii nimeikatakata, lakini msiba katika nafsi yako umefiwa, msiba katika mali, msiba katika mitihani ya maisha yako ya aina yoyote, kumbuka msiba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakika hakuna msiba mzito na mkubwa kama msiba wa bwana Mtume. Akamuuliza hata msiba wa Aba Abdullah Hussein katika ardhi ya Karbala? Akamwambia la, hakuna msiba mkubwa kama bwana Mtume. Na haya ni majibu ambayo huwa tunawajibu watu ambao wanasema wafuasi wa Albayt Mashia wanamlilia tu Imam Hussein ndio mkubwa msiba wake. Hapana, Imamu anasema msiba wa bwana Mtume ni mkubwa kuliko msiba wa Aba Abdullah. Maulama na tafsiri ya msiba huu mkubwa wa bwana Mtume, Ndugu zangu wafuasi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni pale tu kwenye kifo chake, hata kabla ya kifo chake, mazingira yaliyokuwa yametawala pale, ile peke yake ilikuwa ni msiba mzito. Raziyatu yaum alkhamis, machungu siku ya Alhamis. Tunaambiwa tunaposoma aya hii, al-arabu ashaddu nini? Kufran wa nifaq. Al-arabu ni kabila hili, na wao walijifanya wamesilimu. Al-arabu hawa ambao wametajwa ndani ya Qur'an, kufuru yao ni kubwa na shirki yao na unafiki wao ni mkubwa, ni wanafiki kweli, na ukafiri wao ni mkubwa, waliuficha mno, lakini ilikuwa ni genge kubwa mno. Hii aya iko wazi ndugu zangu, ilikuwa ni genge kubwa mno, na ndio maana mara nyingine huwa tunawaambia jamani, kuna wengine walisilimu lakini hawakuingiwa na Uislamu, kuna wanafiki waliingia. Ndio maana huwa tunasema si wote wako daraja moja, si wote ni waadilifu. Huwa tunazungumza kwa sababu Qur'ani inazungumza hii, al-Arabu ni kabila hili liliingia katika Uislamu. Hivyo nafikiri hata yule Abu Sufiani aliposhindwa kutamka shahada ya Bwana Mtume alipoambiwa silimu baada ya ukombozi wa Maka, bado tu unaweza kumchukulia alikuwa sawa sawa. Amesema ashhadu an la ilaha illa Allah, lakini wa ashhadu anna Muhammada rasulullah imemshinda kutamka. Kila anapoambiwa anakataa, anasema hili ni zito katika moyo wangu. Kisha akatishiwa tishiwa na masahaba wakamzongazonga, ikafika akakubali, akatamka shahada. Alafu akaenda akasimama pembeni kule, akamtizama Bwana Mtume akasema, huyu mtoto huyu wa wachunga kondoo huyu amenishindaje? Tizama. Na alikuwa amesimama, sio kuwa ametamka moyoni, yani ni ile yamemuuma mpaka anatamka. Ibn Abbas yuko pembezoni akamwambia sio hivyo, na kwa sababu alianza ufalme wa huyu, umenishindaje ufalme wake? Kaambiwa wewe, huu sio ufalme, huu ni utume. Sasa mtu wa aina hii bado unasemaje yuko sawa na wale masahaba wengine waliojitoa wakajitolea mali zao, nafsi zao kwa ajili ya kumuhami Bwana Mtume? Huyu bado anazungumza namna hii. Bado aya inakuja inazungumzia al-arabu ashaddu kufran wa nifaq. Bado tu unaweza kunang'ania wako sawa tu, ni kitu kimoja tu. La hasha, hapana. Lakini kwa ufupi kaenda kabla ya kifo cha Bwana Mtume, kuna hali ya hatari sana ilitawala katika mji wa Madina, kwa sababu hao tunaambiwa walikuja vijana 600 wanazunguka na panga, hawataki kusikia chochote kinafanyika na hakuna mtu kueleza kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Ndio maana unaposoma katika baadhi ya historia, ndugu zangu, ili uone msiba huu ni mkubwa vile vile, Mtume katika vitabu tunaweza kusikia alafu kashangaa eti Mtume alizikwa usiku. Mtume amezikwa usiku, haiwaumi? Si tunampenda Mtume, imekuwaje Mtume azikwa usiku? Madina ni mji wake, yeye ndio mtawala, yeye ndio kiongozi, alafu akazikwa na watu wachache.
Wengine wote walikuwa wapi kwenye mazishi ya Bwana Mtume? Kuzikwa usiku, tena kisirisiri, kifichoficho, kiharaka haraka. Halafu isitoshe azikwe baada ya siku tatu baada ya kifo chake. Ilikuwaje? Azikwe baada ya siku tatu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukianza kuyachukulia haya unaona uzito wa msiba huu wa Bwana Mtume. Na vijana wale wala Arabu ashaddu kufran wa nifaq, zaidi ya 600 wanazunguka, wanazuia watu wasiende katika nyumba ya Bwana Mtume, na wanawaambia kuwa tumeambiwa tuwazuie msiende. Wanazunguka namna hii. Nyumba ya Mtume ni mgonjwa, watu wanaikimbia, watu wanaiogopa. Kundi kama hili kishirikiana na wengine wote, mnajua hata alipoitisha karatasi na kalamu aandike wasia Bwana Mtume, katoka sauti Bwana Mtume hapa anasema hivi, maumivu yanamsumbua, tusimpe karatasi na kalamu. Leo sisi ikiwa mtu anakata roho, chochote atakachoitisha, akisema nileteni ugali, mtamletea tu, hata kama mnaona yuko katika sakarati mauti. Kila mmoja anajipendekeza kwake. Akiomba maji mnakimbia, mnampelekea haraka haraka. Akiita fulani yuko wapi, mtamuita haraka haraka. Wengi wetu ni watu wazima hapa, tumeshapata misiba ya aina hii. Unaenda mbio mbio, akisema fulani bwana simuoni, yuko katika sakarati mauti, anazimia, anaamka, lakini mnamsikiliza yote haya. Lakini kwa Bwana Mtume la, hatukumsikiliza haya, mpaka ikawa ni fujo ya kupigana walioko pale, kikundi hiki kinachochea, mpaka Mtume akawaambia ondokeni hapa, mnazozana mbele yangu, ondokeni. Yakawa ndio ile kusema amebobokwa ni mwenda wazimu, yaani maradhi yamemsumbua mpaka amekuwa mwenda wazimu. Ndio maana Mungu anawajibu ama sahibukum bimajnun, si mwenda wazimu Mtume. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Mtume yuko hivyo. Ndio maana hata anakata roho bado anaulilia umma wake, na tunasomewa mara nyingi tu mpaka anasema Mungu zidisha machungu kwangu, uchungu kwangu, na uhafifishe uchungu huu kwa umma wangu. Yaani roho yake ichukuliwe kwa uchungu, alafu malaika wa kuchukua roho akija kwetu sisi wabezi wa Bwana Mtume, usiwe na uchungu mzito. Anakata roho, roho yake inachukuliwa, bado anatamka maneno haya. Atakuwa ni mwenda wazimu huyu? Atakuwa amebobokwa huyu? Mbona dua hii tunaitikia amin amin, lakini ilikuwa ni kikundi kinafanya kazi ya aina hiyo. Hivi ndivyo Imamu al-Baqir alayhi salam anavyoelezea msiba wa Bwana Mtume. Ni msiba mkubwa, haufanani na msiba wa yoyote tangia Adam mpaka Kiyama. Na kwa sababu yeye ndio namba moja katika kila kitu Bwana Mtume, kitabia, kielimu, kiibada, kishahada, yeye ndio namba moja. Hakuna ambaye anamtangulia Mtume katika jambo lolote, hakuna. Hilo watu wafute katika vichwa, na ile watu wanaposema Albaiti wafasa Albaiti, mashia wanakuwa hivi hivi hivi, sijui wanamtanguliza nani, ni uongo. Mtume hakuna wakuwa juu ya Bwana Mtume hata mara moja, kwa aina yoyote ile, hakuna. Sijui ambiwe mashia wanamfadhilisha Ali, ndio Ali ni mbora, lakini kwa Bwana Mtume mwenyewe anasema kwa Bwana Mtume mimi ni mtumwa tu, mimi ni mbeba viatu tu vya Bwana Mtume. Angalieni, Kwa Bwana Mtume. La, Mtume ni mwingine ndugu zangu. Mungu anamuita rahmatan lil alamin, alafu aje atanguliwe na nani tena? Na shahada ndio daraja la juu peponi. Nani hajamtangulia Bwana Mtume katika shahada? Awe na pepo ya juu zaidi ya Bwana Mtume, wakati pepo yenyewe imeumbwa kwa ajili ya Mtume na vyote vinavyokuja ni kwa ajili ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyo ndio Bwana Mtume ambaye anaelezea Imamu al-Baqir. Na akaendelea katika maneno mengine ya maulama, wakasema ni msiba mkubwa kwa sababu ni msiba ambaye ulimliza sana binti yake Fatima Zahra alayha salam. Fatima Zahra ni mbora, Fatima bid'atu minni, ni pande laini yangu, ni pande la nyama kutoka kwangu, ni mtukufu mno, ni sayyidatu nisai alamin, ni kauthara, inna a'tainaka al-kauthar. Alilia sana. Ndio maana tunapoorodhesha watu waliolia sana katika ulimwengu huu, anaongoza Fatima Zahra alayha salam. Japokuwa alilia kwa muda mfupi, lakini riwaya zinatuambia alilia Fatima Zahra kumlilia baba yake mpaka akawa kama vile gogo, yani nyama za mwili wake zote ziliisha, akawa ni mkavu, hana nyama katika mwili wake kwa kumlilia baba yake. Sio kilio cha kawaida hiki. Hakuwa na raha hata mara moja. Maisha mafupi, lakini yalimdhoofisha sana Fatima. Ndio maana unaambiwa Fatima hakulia kwa vidonda vile vya kuchoma misumari katika tumbo lake na kupigwa vibao na unyang'anyi mwingine uliotokea, vyote hivi havikumliza Fatima Zahra. Yeye alikuwa anamlilia tu baba yake, na ndio akatamka mashairi maarufu kabisa alipoona masahaba wametoka kumzika Bwana Mtume, anawapokea anawaambia, imekuwaje mmevumilia kabisa, mnamweka Bwana Mtume kaburini na mkamfukia mchanga? Madha ala man shamma turbati Ahmadin alla yashumma mada zamani khawali subbat alayya masaibu law annaha subbat ala al-ayyam sirna layaliya. Msiba ule wa Bwana Mtume, maneno ya Bibi Fatima, namna ulivyokuwa mkubwa, hakuna msiba mkubwa kama wa Bwana Mtume. Kama msiba huu ungeangukia katika masiku haya, katika mchana au usiku, basi usingebadilika mchana, ungekuwa ni usiku tu, au ni usiku ungebadilika ni usiku tu, hauwezi kuja mchana tena. Yaani ingekuwa na hali moja kwa huzuni iliyokuwepo. Sasa ikiwa msiba ule unaweza kufanya masiku haya mchana na usiku ukawa namna hiyo, kwa nini usilainishe moyo wako wewe msiba wa Bwana Mtume? Kwa nini msiba wa Bwana Mtume usikuhuzunishe, usikutoe machozi, ikiwa Fatima Zahra alayha salam anazungumza namna hii? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika baadhi ya vitabu vya wanahistoria inasemekana alipewa sumu na mwanamke wa Kiyahudi. Alimpa sumu wakati Bwana Mtume ametoka katika moja ya vita. Sumu ile ilimchukua muda mrefu ikimkatakata Bwana Mtume katika maini yake, katika mwili wake. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika siku ya Ijumaa tarehe kama hii ya leo, maradhi hayo yamemzidia, Na mzozo ndio umekuwa mkubwa ya kundi hilo ambalo linaongozwa na al-Arabu ashaddu kufran wa nifaq, ambayo lilisababisha mpaka Bwana Mtume azikwe usiku, azikwe na watu wachache, alafu azikwe kwa siku tatu. Baada ya siku tatu ndio Bwana Mtume azikwe, na likawa linajitahidi kuhakikisha utajo wa Bwana Mtume katika kifo chake ambacho ndio kifo kikubwa kabisa. Mpaka leo huu umma wetu wa Bwana Mtume hatukumbuki sana kifo cha Bwana Mtume, tunaghafilika sana kuhusu kifo cha Bwana Mtume. Na kimaumbile kawaida kwenye kifo ndio watu huwa wanajikusanya zaidi, si katika mazazi. Kwa kuzaliwa kwa mtoto wanaenda ni familia tu, watu wachache, marafiki tu wanapeleka zawadi basi. Lakini kwenye kifo watu wengi wanakwenda, lakini kwa Bwana Mtume walikuwa ni wachache sana. Na kwa nini asubirishwe? Na huku tunasomewa na baadhi ya watu kuwa mtu akifa azikwe haraka haraka. Kwa nini sunna hii haikufanyika kwa Bwana Mtume? Kama kweli tunasema tunafuata sunna ya Bwana Mtume, kwa nini Mtume akazikwa baada ya siku tatu? Nilikuwa wanasubiria wageni gani kutoka Marekani ambao wanasema tunawasubiria? Kuna familia gani ya Mtume ilikuwa inasubiriwa mpaka aje azikwe baada ya siku tatu? La hasha, ni fujo ambayo ilikuwepo, ndugu zangu. Ala kulli hal, Mtume alipokuwa katika ile hali ya sakarati al-maut, katika riwaya indama ughmiya ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi maradhihi, alipozimia Bwana Mtume katika maradhi yake, faduqa baba, mlango uligongwa, yuko akiwa amekaa, yuko ndani, yuko katika hali ile ya kuzimia, nazinduka, nazimia, nazinduka, ukasikika mlango umegongwa. Faqalat Fatimatu Zahra alayha salam, Bibi Fatimatu Zahra akaenda mlangoni, binti ambaye saa zote alikuwa yuko karibu na baba yake katika mazingira yale ya sakarati al-maut, akauliza, manda, nani anayegonga mlango? Qala Tariq, akasema anayegonga mlango, ana rajulun gharibun ataitu as'alu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ataadhanuni li fi dukhuli alayhi, kamwambia mimi ni mtu mgeni, nimekuja nataka nikutane nimuone Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Je, mtanipa ruhusa ya kuingia kuja kumuona Bwana Mtume? Faajabat Fatimatu Zahra alayha salamu ummul masaib, Fatimatu Zahra akamjibu yule mtu anayegonga mlango akamwambia, imdhi rahimakallah fa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam anka mashghul. Kamwambia, ewe mtu mgeni, hatufungulii mtu kuingia kwa Bwana Mtume. Mtume ni mashughul, yuko katika hali ya mwisho mwisho katika uhai wake. Kwa hiyo tunakuomba tu uende. Na Bwana Mtume alikuwa amezimia katika mazungumzo ya aina hii. Bibi Fatima Zahra anazungumza na huyo mtu. Famadha rajulul gharib thumma raja, yule mtu mgeni aliposikia maneno ya Bibi Fatima Zahra, na hii ni heshima yake ya kipekee, akaondoka akaenda zake. Kisha baada ya muda akarudi. Fadaqa albab maratan thaniya, akagonga tena mlango kwa mara ya pili. Faqala gharibu yasta'dhinu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema mtu huyu mgeni Anaomba kuingia kwa Bwana Mtume. Ataadhanuni lilghuraba, je, mtanipa ruksa? Hamwapi ruksa wageni kuingia kumwona Bwana Mtume? Faafaqa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama min ghashiyatihi wa qala ya Fatima. Bwana Mtume wakati mgeni huyu akiwa mlangoni anazungumza maneno hayo, Bwana Mtume akazinduka akamwambia binti yake, ewe Fatima, atadirina man hadha? Ewe mwanangu Fatima, huyo ni mzuia zuia mlangoni ambaye anaomba kuingia, anajiita yeye ni gharibu, unamfahamu ni nani? Atadirina man hadha? Qalat Fatima, la ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akamwambia simjui, lakini ni mgeni, kila saa anakuja anatamani au anaomba aingie akuone wewe. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ya binti Fatima, hadha mufarriqul jamaat wa munaghisul ladhat, hadha malakul maut masta'adhana wallahi ala ahadin qablik wala yasta'dhinu ala ahadin ba'dik, ista'dhana alayya likaramati ala Allah idhni lah. Allahu akbar. Ya Rasulullah, Bwana Mtume anamwambia binti yangu Fatima, hadha mufarriqul jamaat, huyu anayegonga, huyu anayeomba ruksa ya kuingia ndiyo anayetenganisha watu, anayetenganisha jamaa. Huyu ndiyo anayevunja ladha tunaiona hapa duniani, ladha hii ya maisha tunayoyakimbilia duniani, ndiyo hadimul ladhat, anayevunja matamanio na maisha mazuri haya ambayo sisi tunayahisi, ambayo tunayaona ni mazuri. Hadha malakul maut, huyu ni malaika wa kuchukua roho. E mwanangu Fatima, mastaadhana wallahi ala ahadin qabli, e mwanangu, huyu malaika hajawahi kuomba ruksa, idhini ya kuingia kwa mtu yoyote kabla yangu mimi. Wala yastadhinu ala ahadin ba'di, na vile vile hataomba ruksa kwa mtu mwingine yoyote baada yangu. Huyu malakul maut alianza kwa Bwana Mtume na ameishia kwa Bwana Mtume. Ndio maana tunasema Mtume ni wa kwanza katika mambo yote, katika watu wote, hakuna wakuwa juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Istadhana alayya likaramati ala Allah, ameomba ruksa hii ya kuniona, ya kuingia kwangu kwa heshima yangu niliyokuwa nayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Mpendeni sana Bwana Mtume, mpendeni sana Mtume. Wallahi moyo wako wote ujae Mtume. Sasa anamwambia binti yangu, mpe idhini ya kuingia. Fatima Zahra aliposikia maneno haya, wallahi mwenyewe anasema magoti yangu yalilegea na mkono wangu ulikufa ganzi, nikashindwa hata kuufungua mlango ili aingie mtu huyu mgeni. Akawa analia, ya Rasulullah. Akajikongoja Fatima mpaka akafika pale, akamwambia idkhulu rahimakallah, ingia. Lakini anasema sauti yangu ni sauti ambayo ni anasikia tu malaika, kwa sababu haina nguvu tena. Ameambiwa huyu ni malaika anakuja kuchukua roho yangu, utakuwa na nguvu ya aina gani?
Roho inachukuliwa ni ya Mtume. Leo roho za ndugu zetu, wazazi wetu, ambayo huenda labda mliishi mnakosana kosana, angalia akiondoka katika ulimwengu huu, tizama kilio unachokitoa, tizama machozi yanavyokutoka. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu awape afya njema na umri mrefu sote na wazazi wetu insha Allah. Lakini ndio maisha, unalia. Leo anakuja anaambiwa ndio malaika anakuja kuchukua, na wewe ndio unazungumza nao, unamfungulia mlango. Fatima Zahra, Ummul Masaib, mama aliyokusanya misiba yote, anasema magoti yake yalikufa, aya magoti yameshindwa kumbeba, mikono yake imekufa ganzi, sauti anaitoa anasikia ni yule malakul maut, anamwambia ingia. Akaingia malaika yule. Riwaya zinasema fadakhala karihin haffafat haffafa ay tayyibatin as-sakina. Allahu akbar. Anasema alipofunguliwa, akafungua mlango mwenyewe akaingia. Alipoingia chumba kizima kikaenea harufu nzuri. Bwana Mtume ni mtu wa manukato, lakini na hii yameongezeka manukato. Chumba kizima ni manukato, harufu nzuri. Alafu nuru ikawaka katika chumba kile. Alafu ameingia malakul mauti kwa utulivu kabisa, tayyibatin sakina, kwa utulivu wa hali ya juu, kwa heshima ya hali ya juu kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waqala al-malakul maut, assalamu ala ahli baiti rasulillah, assalamu alayka ya rasulullah. Allahu akbar. Ya Rasulullah. Kaingia anawatolea salamu, assalamu alayka ya rasul.